Ni kupeleke viwanjani ambapo mabingwa wa ligi kuu ya soka mwaka 2009 SOFAPAKA wameonyesha dalili za kuwania taji msimu huu licha ya changamoto walizokumbana nazo mwanzo wa msimu huu. Timu hiyo imefanikiwa kumenyana na mababe wa ligi kuu wakijaribu kuboresha matokeo yao. Abula Ahmed anatuarifu zaidi.
Ya kuandikisha matokeo duni mwaka 2016, SOFAPAKA wanaonekana kujizoazoa msimu huu wakiwatia kiwewe vigogo wa ligi kuu. Chini ya ukufunzi wa Sam Simbwa, Batoto ba Mungu wanashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali baada ya kushinda mechi nne, kuambulia sare mara tatu na kupoteza mchuano mmoja pekee, wakizoa jumla ya alama 15, zaidi ya nusu ya zile walizopata msimu mzima uliopita.
I've been with the team now for 3 months. I started in February, training, coaching, teaching them, and to me there is a sign of improvement.
Mwaka ambao umepita ilikuwa hali ngumu sana, na kwa sasa nasema ni nafuu kwetu kwa sababu mambo yetu kama makocha kidogo ni mepesi, ni mepesi. Sasa hivi tunazingatia mambo na uwanja tu, hatuzingatii mambo na ile morali, oh, tujitolee, hapana.
Hivi majuzi SOFAPAKA walitia saini mkataba wa ufadhili na kampuni ya Betika unaogharimu shilingi milioni 50 kwa mwaka, jambo lililoleta msisimko wa aina yake kikosini.
Players have a lot of things. Somebody may be struggling, going after training, going to hustle. Now it has been reduced. Now it's focusing about performance, and which has given us a big mileage in this league today.
We are not in this league to make up the numbers. We've made this clear since the season started. But we don't want to go ahead of ourselves. We'll just like I said, we will take one game at a time.
The team now is okay. If you compare the players and from other teams, we've got players who can compete for a trophy.
Kibarua kijacho kwa SOFAPAKA kitakuwa dhidi ya viongozi wa ligi Posta Rangers uwanjani Afraha siku ya Jumamosi. Msimu uliopita SOFAPAKA walilazimika kushinda mechi ya mwisho ya ligi ili kuepuka shoka la kushushwa daraja kwa tundu ya sindano, lakini msimu huu wamebadilisha jedwali juu chini, wakipania kushinda taji la ligi kuu. Abula Ahmed,